بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah, tuendelea kusoma tafsir ya surah as-Sajda tukiwa tumefikia aya ya 10. يقول الله سبحانه وتعالى: وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. Nao makafiri husema tutakapokwisha potea chini ya ardhi, ni kweli tutarudishwa katika umbo jipya? Bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali wao wanakanusha kwamba watakutana na Mola wao. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema atakufisheni malaika wa mauti aliyewakilishwa juu yenu. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha mtarejeshwa kwa Mola wenu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: أي قال المكذبون بالبعث على وجه الاستبعاد، walisema wale wanaokadhibisha kuwa watafufuliwa siku ya kiyama, na kusema kwao huku ni kwa njia ya kufanya kuwa hili jambo liko mbali kabisa na kuwa haiwezekani. Waqalu aidha dhalalna fil ardi, tutakapokwisha potea chini ya ardhi, tumeoza, tumekuwa michanga na mifupa, ay balina watamazzaqna, tumeoza na kuchanika chanika, watafarraqna fil mawadhi' allati la tu'lam, watu wakawa ni wenye kusambaratika katika sehemu mbalimbali ambazo hazijulikani. Kwa hiyo wakaona hili jambo la kuwa mtu akishazikwa, wengine wamezikwa ardhi hii, wengine ile, wameoza, wamekuwa mchanga. A inna la fi khalqin jadid, hivi kweli baada ya hapo kweli sisi tutarudishwa katika umbo jipya? Kweli Allah aweza kutufufua sisi tena? Ay lamab'uthuna ba'than jadidan, sisi tutaletwa tena upya na kuletwa na umbo jipya. Bizamihim anna hadha min ab'ad al-ashya. Hili swali hawakuuliza watakajawabu, wasema hivi kuwa hili jambo ni mbali kabisa, haliwezekani. Hili jambo kwa wao waona haliwezekani. Wadhālika liqiyasihim qudrata al-khaliqi biqudarihim. Matatizo ambayo yako kwa hawa watu ni kuwa wamekisia uwezo wa Allah na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala za kufanya hivyo na uwezo walionao wao wanadamu. Sasa kwa kuwa yeye hawezi, akachukulia kuwa Hili jambo liko mbali kabisa, haliwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibu mara nyingi katika kitabu chake wale wanaokanusha jambo kama hili, wakati mwingine mpaka kuwaapia, wa huwa asdaqul qailin subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kuapa ili asadikishwe, lakini kuonyesha uzito wa hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala akaapa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waongo waliokadhibisha kuwa hawatafufuliwa siku ya kiyama. Allah amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Waambie na apa kwa Mola wako kuwa hakika nyinyi mtafufuliwa, kisha mtaulizwa juu ya yale mliokuwa mkiyafanya, na hilo jambo ni sahali na jepesi mno kwa Allah azza wa jalla. Na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akiwapigia mifano katika mambo ambayo wayaona kwa macho yao. Ardhi yaweza kuwa maiti hivi sasa, jua kali, mpaka waweza kuona sehemu nyasi zimekufa zote, ukadhania kuwa hapa hapatarudi tena nyasi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Akiteremsha maji kutoka mbinguni, mvua ikanyesha, taamaki waikuta ardhi imejaa kila aina ya mimea. Inna dhalika la muhyi al-mauta, huyo aliyefanya hivyo ndiye anayehuisha maiti, yule aliyekuwa na umauti. Bali kufikia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kusema bala qadirina ala an nusawiya banana. Wacha kufufua jambo sahali, mpaka vidole vya watu ambao fingerprints zao ziko tofauti kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atamrejeshia kila mmoja vile alivyokuwa, haikosewi subhanahu wa ta'ala. Qala wa kalamuhum hadha laysa li talab alhaqiqa, maneno yao haya wanaoyadai si kuwa eti makafiri wasema hivi ni suali wauliza watafuta ukweli na uhakika. Wa inma huwa dhulmun wa inadun wa kufrun biliqa'i rabbihim wa jahdin, kile wanachokifanya ni dhulma na kufanya inadi na kukanusha kukutana na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo Allah akawajibu na kusema bal hum biliqa'i rabbihim kafirun, bali wao wanakanusha kwamba watakutana na Mola wao Allah azza wa jalla. Fakalamuhum ulima masdaruhu wa ghayatuhu, maneno yao waliyosema yajulikana yametokamana na nini na malengo yao ni nini. Wa illa falau kana qasduhum bayan alhaqi labayyana lahum min aladillati alqati'ati ala dhalika ma yaj'aluhu mushahadan lilbasirati bimanzilati ash-shamsi lilbasar. La si hivyo, lau kama ingelikuwa makusudio yao ni kuwa wabainishiwe haki ili waifuate, Allah angewabainishia kwa dalili za kukata ambazo hazina shaka kuhusu jambo hilo, jambo ambalo litamfanya mtu ni kama yuwaona kwa ilmu yake na kwa ufahamu wake, kama mfano wa jua linapochomoza macho yanavyoliona, kuwa kwa kweli Allah atawafufua waja wake. Bali hili jambo lishafanyika kabla ya kiyama na matukio yametokea kama ilivyotokea tukio la Musa alayhi salatu wassalam na watu wake, kisa cha Baqara, faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta.
Alipotupiwa baadhi ya zile nyama za yule ng'ombe, yule bwana aliyeuawa akaamka akasema, fulani ndiye aliyeniua mimi. Kisha akarudi akafa. Allah akawaambia, kadhalika yuhyi Allahu almauta, hivi ndivyo Allah anavyohuisha maiti. Na kisa cha Ibrahim aliposema, rabbi arini kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, mpaka mwisho wa kile kisa. Allah akawafufua wale ndege baada ya kuwa wamechinjwa, wakakatwakatwa nyama zao, wakawekwa mbalimbali, Allah akaziregesha pamoja subhanahu wa ta'ala. Na Ibrahim aona kwa macho yake. Wayakfihim annahum ma'ahum ilm annahum qad ibtudi'u min al'adam, yatosheleza kuwa kila mmoja ana ilmu ya kujua kuwa ameanzilishwa umbile lake kutokamana na alikuwa hayupo. Leo kila mmoja wetu hapa, sidhani kama mtu amefikisha miaka 100 hapa, hata kwa wale wazee wetu waliokaa hapa. Hebu fikiria, kabla ya miaka 100 ulikuwa wapi? Kabla ya miaka 100 ulikuwa wapi? Ulikuwa si chochote ambacho chatajwa. Yatosheleza hiyo kuwa ni alama kwako wewe kuwa Allah atakufufua. Ikiwa amekuleta kutokamana na ulikuwa haupo, Allah akakuleta hapa duniani, basi hiyo ni alama ya kutosha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufufua. Fal-i'adatu ashalu min al-ibtida, kurejelea lile jambo ni sahali zaidi kuliko kulianza mwanzo. Wa huwa ahwanu alayhi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa alikuumba mwanzo akakuleta hapa duniani, basi kwa nini ashindwe kukuregesha? Afala taqilun, hamtii akili nyinyi mkafahamu? Ikiwa Allah amekuumba wewe ulikuwa haupo, vipi tena waja na kibri wasema kuwa Allah hawezi kuniregesha? Au ulikujaje hapa? Mtu akikuuliza hawezi kukuregesha, sawa, wewe ulifikaje hapa? Hapa duniani ulifikaje? Na ulikuwa haupo, sasa upo, ukiondoka atashindwa kukuregesha Allah subhanahu wa ta'ala? La, wallahi yashindwa subhanahu wa ta'ala. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo husema liwe na likawa kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fal-i'adatu ashalu min al-ibtida'. Wakadhalika al-ardu al-mayta, kadhalika mfano mzuri ardhi ambayo imekufa imekauka. Yunzilu Allahu 'alayha al-matar, Allah subhanahu wa ta'ala aiteremshia mvua. Fatahya ba'da mautiha, ikahuika ile ardhi baada ya kuwa imekufa. Ukaiona imejaa kila aina ya mimea yanayovutia macho ya wale wenye kutizama. Wayambutu bihi mutafarriqu budhuriha, aina mbalimbali ya mimea yachipuka katika ardhi kama ile iliyonyeshewa na mvua. Hii ni alama ya wazi ya kuhuisha mauti. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, sema atakufisheni malaika wa mauti aliyewakilishwa juu yenu. Qala al-Imam as-Sa'di ay ja'alahu Allah wakilan ala qabd al-arwah. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia malakul maut ndiye anayesimamia jambo la kuchukua roho za watu. Kwa hivyo yeye ndiye anayechukua roho za watu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, walahu a'wan, na ana wasaidizi wake. Sababu kuna baadhi ya watu sema kama ni kweli malakul maut achukua roho za watu, mbona watu wafa wengi katika sehemu mbalimbali? Tena na wakati mmoja, wacha sehemu mbalimbali, kwa sababu Allah amemwekea wasaidizi wake, lakini yeye ndiyo msimamizi mkubwa anayesimamia hili jambo. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikifika wakati hawacheleweshi hata sekunde moja, wala hawakutangulizii ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia waitoe ile roho, ule ule wakati wataitoa.
Thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu mtarejea. Fayujazikum bi'a'malikum, atawalipa kulingana na matendo yenu mliyofanya hapa duniani. Waqad ankartum alba'th, na naona nyinyi mshakataa kuwa mtafufuliwa. Si mwakataa kuwa mtafufuliwa? Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma ila rabbikum turja'un, kisha mtarejeshwa kwa Mola wenu. Na nyinyi si mwakataa kuwa mtafufuliwa? Fanzuru madha yaf'alu Allahu bikum, mtaulizwa kuhusu matendo mliyofanya, kisha mtaona atawafanya nini Allah subhanahu wa ta'ala huko mbele. Na hii yawa kama wale ambao utaona na ni katika Uislamu, lakini mtu akwambia hakuna kitu kama adhabu ya kaburi bwana, sisi tukifa kwisha mpaka siku ya kiyama ndio tufufuliwa, kama mbele tunlala. Kama ni hivyo, kuna mtu kweli ataogopa kwenda kufa? Si raha hiyo. Ukifa wewe kama unlala, kuna mtu yuogopa kulala. Sasa hivi ukaambiwa wewe leo huna kazi, pumzika, utakuwa unatafuta kitanda kilipo ulale, watafuta so ule usingizi. Kama mauti yangelikuwa ni kulala, kulala tu hakuna chochote, basi ingelikuwa ni raha hata kwa wale wenye kujiua. Akijiua kwisha, enda kulala maelfu ya miaka, yani mpaka kitakaposimama kiyama, astarehe tu kule. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Mtume sallam amelizungumza wazi, imma rawdha min riyadil janna wa imma hufra min hufari nar, imma itakuwa ni bustani la pepo au shimo katika mashimo ya moto. Ndio pale mtu akwambia hakuna, mwambie subiri, ukifa utajua, ukishaenda kule utajua. Wengine wakiambiwa hadithi za Mtume sallam zinazozungumzia kuhusu malaika wawili watakaomuuliza maswali maiti hufanya istihza. Mtume sallam fayuqidanihi, watamketisha yule maiti, fayantahiranihi, kisha wamtikise na kumpa maneno makali, kisha wamuulize man rabbuka ma dinuka man nabiyuka. Ama maswali matatu. Jamaa wakafanya istihza, wasema fayuqidani, ataketi vipi yule na tumemwekea bao kama ni mawe juu yake, akae vipi? Akae. Utaona siku ukienda hivi hivi, subiri, sio wakataa. Ukishaenda kule utajua huwa watu wakaa vipi. Utaona kule mbele kuwa kumbe watu wakaa, kumbe kweli malaika wauliza. Kisha sasa ujiandae kwa majawabu ya maswali hayo matatu, na hakuna atakayejibu isipokuwa yule atakayemthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa pia wamekadhibisha kuwa watafufuliwa siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mwanzo ngojeni malakul maut aje atoe roho zenu, nimemwakilisha kwa kazi hiyo. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha mtarejea kwa Mola. Kisha huko mbele, si nyinyi mmekataa, mtakuja kumtambua nani Mola wenu siku hiyo. Wallahu almusta'an. Na hivi ni vitisho vikubwa sana, lau kama watu watavizingatia, lakini wengi katika watu hawajui. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.